Jina lake halikuanza vibaya kama ambavyo linatamkwa kwa sasa. Jina lake lilianza kuimbwa dakika chache baada ya kusajiliwa, likaja kuimbwa tena baada ya mechi ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos. Baada ya hapo, Willy Essomba Onana akawa haimbwi tena kwa uzuri, bali ukisikia jina lake ujue ni ubaya tu. Kwa pale Simba, Willy Essomba Onana ni moja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa sana, ni moja kati ya sajili bora sana kwa msimu huu. Kile unachokiona kwake kwa sasa ni kipindi cha mpito, ni kawaida kwa mchezaji kukipitia. Japo kuna jambo la muhimu nataka nikwambie hapa ambalo naamini Onana anatakiwa kuwa nalo makini sana. Onana ni mchezaji mzuri, kiwango chake kimeshuka kwa sababu za kiufundi. Huyu ukisema kama anazushiwa au kuna kikundi kimepanga kumsema vibaya ili kumtoa mchezoni, basi wewe unayesema hivyo ndiye mwenye nia ya kumuua kabisa. SoccerData tupo kusaidia. Leo nakuletea makosa matano yanayomtesa Willy Essomba Onana. Makosa haya ni ya kiufundi. Maana yake wa kwanza kuhakikisha makosa haya yanapungua ni kocha kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi, lakini pia Onana mwenyewe anatakiwa kuwa na juhudi kubwa zaidi. Je, ni makosa gani hayo? Uchambuzi huu umedhaminiwa na AjeFarms. Hawa ni wataalamu wa kilimo biashara wanaotoa mafunzo ya kilimo bure kupitia YouTube chaneli yao ya AjeFarms. Ingia leo kisha subscribe, huko kuna faida kibao.
AjeFarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AjeFarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka AjeFarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AjeFarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AjeFarms.
YouTube channel
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AjeFarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AjeFarms, mashamba yanayotembea.
Asante sana AjeFarms, na bila kupoteza muda, acha tuanze. Mechi 4 dakika 111 za ligi, Willy Essomba Onana ana goli moja pekee. Onana ni moja kati ya wachezaji wenye pasi chache sana za mwendelezo. Ni mchezaji asiye na muunganiko mkubwa na timu nzima. Makosa haya matano endapo kama atayamaliza, basi ule moto wa kule Rwanda unaweza ukawa mara mbili zaidi.
1. Kosa kwenye mguso wa kwanza.
Nimefuatilia first touch za Onana kuanzia kwenye ligi na hata kimataifa. Onana huanza na ukokotaji. Hili unaweza kuliona ni la kawaida, lakini ni kosa kubwa sana kiufundi. Mguso wa kwanza ukianza na ukokotaji huwafanya wapinzani kurudi haraka kwenye maumbo yao, lakini pia kujipanga vizuri namna ya kukuzuia. Kosa hili hupelekea Onana kukutana na mipira mingi ya one against one. Hapo hujaribu kupiga vyenga na mara nyingi huwa anashindwa. Hapo ndipo huonekana ni mbovu kwenye kumtambuka mpinzani kwenye mipira ya one against one. Ushauri wangu kwake, first touch sio lazima iwe dribbling. Dribbling ifanyike pale panapokuwa na ulazima. Muda mwingine ni bora akagusa na kuachia, akapiga 1-2 za kwenda mbele au pembeni, na wala sio kulazimisha kumtambuka mpinzani. Mchezaji anayejitahidi katika hili japo naye ni mzito ni Luis Jose Miquissone. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wanaojua ni wakati gani wa kufanya dribbling na ni wakati gani wa kupiga pasi. Miquissone mara zote huepusha mazingira ya one against one kwa kuulinda mpira, kisha yeye hufanya acceleration kwa kumzunguka adui. Hii ni tofauti na Onana ambaye kwenye mipira ya one against one hutaka kumpita adui aliyesimama naye nyuzi 90, maana yake ni uso kwa uso. Ni kazi sana kwenye mazingira hayo kumpita adui. Hapa benchi la ufundi lazima likae naye, limpe nondo za kumsaidia pindi anapokutana na mazingira kama haya. Muvu nyingi za Simba huishia kwa Onana, maana yake kosa analolifanya Onana linaiathiri Simba, hivyo kumsaidia Onana ni kuisaidia Simba.
2. Utambuzi mdogo wa uwanja.
Wachezaji wako wa aina tatu linapokuja suala la utambuzi wa uwanja. Kuna wale wenye macho makubwa ya kutambua eneo kubwa zaidi. Hawa ni hatari zaidi, kwani wanajua ni nani yuko wapi na anatarajia kufanya nini au kufanya mikimbio ya kwenda wapi. Pili, kuna wale ambao macho yao ni madogo, wanatazama eneo dogo. Uwezo wao wa scanning huishia kwa wachezaji wanne au watano wanaomzunguka karibu. Mwisho, kuna wale wasiojishughulisha kutazama wengine wako wapi. Hawa huwa mimi nawaita kondoo macho chini. Willy Essomba Onana yuko kundi namba 2. Anafanya scanning ndogo, anaweza kuwaona wachezaji wanne wanaomzunguka lakini asiwape pasi. Anachelewa zaidi na kukaribisha adui. Laiti kama angekuwa faster zaidi kwenye scanning, basi huenda leo hii tungekuwa tunamuimba kama anavyoimbwa Azizi Steven Key. Uwezo wa kufanya scanning sio kipaji, mchezaji anafundishika. Hivyo ni jukumu la benchi la ufundi kuongeza maarifa ya kufanya scanning kwa wachezaji wake, akiwemo Willy Essomba Onana. Lakini pia lazima aone umuhimu wa kucheza kitimu. 1-2 za kwenda mbele ni moja kati ya silaha imara kwa timu yoyote inayotaka kuharibu kabisa mawasiliano ya mpinzani na hata kumwadhibu. Onana anapaswa kupewa elimu hii. Kama mchezaji peke yako huwezi kuwapiga vyenga timu nzima na kwenda kufunga. Lakini pia huwezi kuukimbiza mpira na kuingia nao hadi kwenye goli. Mpira lazima upigwe pasi ndio ufike.
3. Nguvu.
Onana bado nguvu yake ya kupambana katika mipira ya 50 kwa 50 bado ni ndogo sana. Laiti kama angekuwa vizuri, basi kuna baadhi ya mipira asingepokonywa, angetunisha msuri na kupita pale ambapo pana ugumu wa kupita. Maana yake ukiachana na mbinu uwanjani, Onana anatakiwa kuimarishwa kimazoezi ili kuongeza nguvu za mwili. Hapa unatakiwa kuelewa kitu kimoja muhimu. Mpira una muunganiko wa vitu vikuu vitatu. Una kipaji? Ndiyo. Je, una akili? Unajua ni nini cha kufanya kwa wakati gani? Lakini tatu ni je, una nguvu? Una msuli? Kwa sababu kuna nyakati utakutana na mazingira yatakayokulazimisha kutumia nguvu ili kulifikia eneo fulani. Onana msuli wake bado mdogo. Ajitahidi kutengeneza strength za mwili wake. Strength zitamsaidia pale anaposhindwa kutumia kipaji chake kumpita mpinzani kwenye mipira ya 50 kwa 50 au mipira ya 1 against 1. Kukosekana kwa nguvu maana yake akifika machoni kwa adui anabadilika na kuonekana laini laini sana. Na hapa ndipo wengine humuona kama bisho. Hapa kocha wa viungo ana kazi ya ziada, lakini pia lazima waungane na tactical analyst ambaye atabaini udhaifu wa Onana na kuweka mipango ya kumaliza madhaifu yake. 4. Ukabaji. Kwenye timu kila mchezaji ana ubora wake ambao unamfanya kupewa nafasi. Kwa mfano, Fabrice Luamba Ngoma ni mzuri akiwa na mpira zaidi kuliko bila mpira. Sifa yake hii inampa namba kwenye kikosi. Chama Clatous ni mzuri wa killing passes, anajua kuichezesha timu na kuiunganisha. Huyu naye anabebwa na hilo na kula namba. Saido Ntibazonkiza ni speedman, anabebwa na kasi yake akiwa na mpira na hata bila mpira, bila kusahau userious ndani ya dakika zote 90. Huyu licha ya kuwa mzee lakini bado anakula namba. Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin wanakaba hadi vivuli, nao wana sifa hizo ambazo automatiki zinawapa namba. Je, Willy Essomba Onana ana sifa gani? Laiti kama angekuwa anakaba na kuipora mipira tungesema anastahili kupata namba kwa kuwa ana kazi maalum ya kukaba, kuipora mipira na kuipeleka mbele zaidi. Lakini kwa bahati mbaya na hilo nalo hana.
5. Pressure.
Je, wajua kama msimu uliopita huyu ndiye aliyekuwa kila kitu kwa Rayon Sports? Yes, kwa Simba ni Chama hivi au Saido Ntibazonkiza. Kwa Yanga ni kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Msimu uliopita aliweka kambani goli 16 kwenye ligi, akafunga goli 8 kwenye Peace Cup, kisha akatoa assist 10. Kwa bahati mbaya hizi takwimu amekuja nazo Tanzania. Tanzania ambayo ligi yake ni tofauti sana na Rwanda. Tanzania ni kubwa sana, ina mashabiki wenye akili zao peke yao. Presha ya kufanya vizuri kwake ni kubwa mno. Presha ya kuishi kifalme ni kubwa sana. Ni kubwa kuliko uwezo wake wa kushika baadhi ya vitu. Presha kama hizi hutolewa kwa msaada wa wanasaikolojia. Hizi ni presha ambazo endapo kama mchezaji ataachwa peke yake kuzimaliza, basi msimu huu utakuwa wa mwisho kwake. Msimu ujao hatakuwa tena na Simba. Atapelekwa kwa mkopo Ihefu, baadaye atarudi zake Rwanda. Sababu hizi tano ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu zinatoa somo kwa namna timu inatakiwa kuendeshwa Sasa jukumu la individual tactical analyst ambaye anatakiwa kuajiliwa na timu. Huyu kazi yake ni kukusanya taarifa za ubora na udhaifu wa kila mchezaji katika kila mechi. Baada ya mechi kuisha, huyu hutoa ripoti ya kila mchezaji kuonyesha ni mipira mingapi ameporwa, ni wapi alikuwa bora na wapi alionyesha udhaifu. Vyote hivi vitaambatanishwa na ushahidi wa namba na video. Haya yote hulisaidia benchi la ufundi kuandaa programu maalum za kuhuisha viwango vya wachezaji wake na kuvifanya kuwa juu muda wote. Kinyume na hivi basi, kila siku tutalalamika kusema mchezaji fulani kashuka kiwango, lakini hatujui anatakiwa kufanyiwa nini ili kuwa katika ubora mkubwa muda wote. Timu zote kubwa na zenye malengo makubwa hufanya hivi. Hii husaidia hata hiyo squad rotation inayolalamikiwa mara kwa mara. Huwezi kufanya squad rotation huku kiwango cha Saido ni mara tatu ya kiwango cha Willy Essomba Onana. Hili haliwezekani. Haya, binafsi naishia hapa. Kama umeupenda uchambuzi huu, fanya basi jambo moja muhimu tu, ichangie SoccerData katika ununuzi wa vifaa vya uzalishaji. Kumbuka, vifaa bora ni kwa uchambuzi bora na ulio mwingi zaidi. Namba ni hizo hapo chini. Kwa wa kwanza leo kuchangia, kisha nikuunganishe kwenye kundi la SoccerData WhatsApp Family. Huko tunachambua football, lakini pia nitakutag katika uchambuzi unaofuata. Hadi wakati mwingine, kwa heri.